Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na somo letu la nahwu na bado tunaingia na somo letu la inna wa akhwatiha, inna na ndugu zake. Ndugu zangu Waislamu, kama tulivyosema, herufi hizi inna na ndugu zake, kazi kubwa ni kwamba zinaingia katika majina mubtada na khabar, kisha ikaifanya mubtada kwamba ni jina lake mansub kwa fatha, na khabar ikawa sasa ni khabar ya inna na ikawa ni marfu. Hiyo ndio kazi ya inna na ndugu zake. Kilichobakia katika sehemu yetu ya pili, tunaendelea na zile ndugu zake au dada zake inna, na kazi yao ni ile ile moja. Tukiingia na lakinna. Lakinna ni harfu istidrak. Al-istidrak ni kudiriki ile jambo, ukalidiriki ukalikuta na ukamzuia mwenye kusikia kufahamu kitu, lakini haja ghairi maksud, bila kusudia. Kwa mfano, al-athathu qadim, vifaa au vyombo ni vikongwe. Kwa hivyo tunaweza tukasema albaitu jadid, nyumba ni mpya, lakini al-athatha, lakini vyombo ni vikongwe. Kwa hivyo ufahamu wa mtu usije ukampelekea kama nyumba ni mpya na kilichomo chote ndani yake, madirisha na milango ikawa ni mapya, lakini akakutoa katika ufahamu na alivyokusudia kwamba lakini si upya kila kitu, vyombo vyake ni vikongwe. Kwa hivyo hii ni harfu istidrak, lakini kazi yake ni kama ya inna na ndugu zake. Naam, mfano au harfu nyingine ni harfu ya laita. Laita ni laiti. Laita inadulu ala tamani husuli khabar, kutamani kutokea kwa khabar, na kazi yake kama ile ile laita. Mfano, alfakihatu nadhijatun, tunda limeiva. Kwa hivyo laita alfakihata nadhijatun, laiti tunda likawa limeiva. Kwa hivyo watamani we kuiva kwa tunda. Kwa hivyo laita ni harfu tamani, ni harfu tamani wa taukidi, ni harfu ya kutamani, lakini pamoja na hivyo hivyo ni harfu ya taukidi, kutia mkazo na nasbu na nasbu, yani kwa maana kwamba ni harfu ya tamani na ni harfu vile vile ya inna, kama inavyofanya inna, tansibu ismaha wa tarfau khabaraha. Naam, tukichukua harfu nyingine ndugu zake, katika ndugu zake inna ni harfu ya laalla. Hii ni harfu ya kutaraji. Unataraji litokee jambo na kutamani desturi kwa jambo ambalo si rahisi kulipata. Kwa mfano, alkitabu rahisi, kitabu ni rahisi. Kwa hivyo laalla alkitaba rahisun, nataraji kitabu kawa ni rahisi. Wategemea kwamba kitabu huenda kikawa rahisi siku za usoni. Au mfano mwingine, almaridhu naim, mgonjwa ni mwenye kulala. Laalla almaridha, nataraji mgonjwa naimun, kwamba amelala. Kwa hivyo laalla ni harfu wanaita harfu rajab au harfu taraji. Hii kazi yake kama harfu ya inna na ndugu zake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ala kuli hal, inna na akhwatiha Wanaingia katika mubtada na khabar, ikawa mubtada ikawa ni ismu yake na khabar ikawa ni khabar ya inna na ndugu zake. Kazi kubwa ni kwamba inanasibisha ismu mubtada inakuwa ni ismu yake mansub, na inarafaisha habari yake inakuwa ni khabar ya inna. Hivyo ndivyo alqaida, msingi wetu unasema inna wa anna wa kaanna wa laita wa laalla, zote hizi tadkhulu ala almubtadai wal khabar, zinaingia katika mubtada na khabar. Fatansibu almubtadaa, ikanasibishwa mubtada, wa yusamma ismaha, na ikaitwa jina lake, watarfau alkhabara, na kurfaishwa khabari yake, wa yusamma khabaraha, na ikaitwa ni habari yake. Ndugu zangu Waislamu, tutosheke na hapa. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.